Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Mpe aseme neno kusupport. Usiondoke, usiondoke. Mpe aseme neno hapa tafadhali.
Ndio, karibu.
Mpe mic. Aha.
Karibu useme neno.
Hey, haya ndio mambo.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yes. Kama nataka nikae pembeni hapa.
Kwanza ni mshukuru Dr. Fadhili Mfalme. Kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba nimefurahi sana kuwa hapa leo. Nimefurahi sana kuwaona wake wa ndugu yangu wakiwa na furaha sana, wakiwa tayari kuwapokea wake wenzao wengine 16 waliobaki. Lakini nimefurahi kuona ndugu yangu akiwa anaishi kwa furaha sambamba na wake zake wote hao. Ukweli halisi ni kwamba tumedanganywa sana,
Yes.
na ifike mahala tutambue tu ukweli, kwa sababu kama kwenye Uislamu wanasema mwisho ni wake wanne, mbona Mtume Muhammad alioa mpaka 11? Ni swala la kujiuliza tu.
Na mbinguni 70
Lakini kwenye Uislamu huo huo tunaambiwa Nabii Suleiman alikuwa Muislamu, mbona alikuwa na 700?
na masuria 500.
Kwa hiyo utagundua kwamba kuna vitu vingine vilitumika tu busara busara, kufunga funga vitu, lakini ukweli unafahamika, mwanaume anaweza kuwa na wanawake zaidi ya 100 na wakaishi vizuri na maisha yakaendelea kama alivyoweza kuwa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam.
Yes.
Lakini Wakristo wanasema mke ni mmoja, lakini wanasema Nabii Daudi alikuwa Mkristo, mbona yeye alikuwa na zaidi ya mmoja?
Mmoja.
Wanasema Suleiman au wanamuita Solomon alikuwa ni Mkristo, mbona alikuwa na 700? Sasa ukijiuliza hayo maswali utagundua kwamba kweli kuna vitu ambavyo busara zilitumika, lakini ukweli halisi upo na unafahamika.
Sio busara, uongo.
Niwapongeze wale ambao mnajifunza ukweli wa kuishi. Lazima tutambue ukweli wa kuishi. Kuna mambo mengi sana ambayo yamepishana kiimani, lakini ukweli ukisimama unabakia kuwa ni ukweli, kwamba lazima kuwe na ukweli wa kuishi. Watu waishi kwa wema, watu waishi kwa upendo, watu waishi kwa kusaidiana, watu waishi kwa kufarijiana, watu waishi kwa kuheshimiana. Mimi nafikiri huo ndio ukweli, na hiyo ndiyo dini ya ukweli. Dini ya ukweli ni watu kupendana, watu kusaidiana, watu kuheshimiana na watu kuelewana.
Utu, utu sio vitu. Very good.
Kwa sababu nikiangalia kwenye Biblia wanasema amri kuu kuliko zote, mpende Bwana Mungu wako, lakini pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa ukiangalia hicho, maana yake ni upendo ndio dini ya kwanza na ya kweli kabisa. Lakini ukiangalia kwenye Uislamu wanasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibuna, hamtapata khairi za Mungu mpaka mtoe kwenye vile mnavyovipenda. Sasa utagundua kabisa kama utatoa kile unachokipenda kumpa mtu, maana yake ni kwamba una upendo wa hali ya juu sana. Wengi mnapenda kutoa mlivyovichoka, eh? Shati ukilichoka ndio unampa mwenzako. Ile suruali ambayo ipendi, lakini ukweli tunaambiwa utoe ile unayoipenda. Kwa hiyo ukitoa unachokipenda kumpa mtu, huo ni upendo wa hali ya juu sana, na hiyo ndio dini ya kweli. Kwa hiyo tufike mahala, niwapongeze sana na niwaombe mzidi kujifunza ukweli wa kuishi, na nyie mkafundisha wengine tuishi kwa ukweli wa kupendana, kuthaminiana na kuheshimiana.
Ongea kidogo kuhusu tiba asili bwana.
Nashukuru sana.
Kidogo, maana nafasi tulikuwa tunataka sasa hapo umeipata vizuri. Sema kuhusu vyombo vinasikiliza tiba.
Niko na mfalme niko na mfalme Dr. Fadhili ambaye ni mkongwe kwenye tiba za asili.
Tunataka hospitali zifungwe.
Kiukweli mimi nimekuwa na kauli mbiu hiyo. Sitamani kuona watu wakiumwa. Hospitali ni matokeo ya watu kuumwa. Mimi nisingetamani kuona watu wanaumwa. Kama ziko jitihada za kufanyika kuwakinga watu na magonjwa kwa kupitia elimu mbalimbali na njia mbalimbali, watu wasiumwe, mimi nafikiri mimi ni shabiki wa hilo na ningetamani sana hilo lifanyike, na nimekuwa nazungumza sana tuwaelimishe watu kuishi katika ukweli ambao utafanya wasiumwe. Uwezekano wa watu kutokuumwa upo. Kama Wakristo wanasema mbinguni hatutoumwa, kama Waislamu wanasema mbinguni hatutoumwa, basi hata hapa duniani uwezekano wa kuishi bila kuumwa upo. Sema tu ni kwamba kwa sababu taasisi zinazotengeneza madawa zipo kibiashara, zitahakikisha watu tunazidi kuumwa ili tukatibiwe wapate pesa. Lakini tukiweza kuelimishana Bajeti inayowekwa na serikali mbalimbali za Kiafrika ingetumika kuongeza elimu ya watu kutambua maisha yao na afya zao, wagonjwa wangepungua sana kama sio kuisha kabisa, na hatimaye hospitali zisingekuwa na sababu ya kuwepo kwa wingi kama ilivyo leo.
Kama sio kuisha zinakuwa hoteli.
Tuhimizane, tuelimishane kuishi kwa kufuata kanuni bora za kiafya ambazo wazee wetu wametufundisha. Bahati nzuri na sayansi imekuja imeelekeza tuishi katika misingi bora ambayo itafanya tusiumwe, ili tusitegemee sana hospitali. Ifike mahala hospitali ziwe na wagonjwa wachache sana, na bajeti ya serikali katika hospitali ikiwezekana iende sehemu nyingine za maendeleo badala ya kutibu sana wagonjwa. Hata nyumbani familia mkiwa busy sana kutibu wagonjwa, kipato ambacho mngekitumia kwa mambo mengine ya maendeleo kitaishia kwenye kutibu wagonjwa. Lakini mkijikinga na kujilinda na maradhi, mkawa hamuugui sana au hamuugui kabisa, ile pesa ambayo mngeitumia kwenye matibabu mtaitumia kwa mambo mengine ya maendeleo. Kwa mimi naungana na nyie, naungana na tiba asili. Mimi ni mdau wa tiba asili kwa miaka mingi sana, na nimekuwa nikifanya kazi hiyo na nitaendelea kufanya kazi hiyo hadi siku ambayo nitaingia kaburini. Nashukuru.
Miaka mingapi umeshughulika na hii shughuli?
Nimeanza kutoa tiba za asili nikiwa na miaka 8 na sasa hivi nina zaidi ya miaka 48, nazungumzia miaka 40 ya kutoa huduma ya tiba za asili.
Wow. 40. Na kusapoti, mimi nataka niseme kwa, of course ninapoongea hapa naongea na vyombo, eh? Mimi mara ya mwisho hello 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 mara ya mwisho kwenda hospitali kama mteja ni mwaka 74.
Halo, halo.
70 na ni miaka mingapi sasa? Hesabu ya haraka haraka. Vijana, 74 mpaka leo ni mingapi?
Fanya calculation.
49. Kwa karibu 50. Kwenda hospitali kama naendaga kama mgeni kwa sasa ni kusalimia wateja.
You are all
Kwa hiyo alichosema Dr. Mwaka sio maneno tu, ni halisi.
Ndio kweli.
Na uhakika Dr. Mwaka sio kwamba amekuja duniani kusudi atibu watu. Eti watu wasipoumwa ina maana wewe utaacha kuishi.
Hapana.
Utaishi kwa mambo mengine.
Aishi.
Ni kwamba anahudumia watu kwa sababu wanaumwa.
Yeah.
Kwa hivyo nasema hata madaktari wanawaita doctor of medicine.
Kuna madai hao wote wakubwa.
Yaani daktari wa dawa. Eti umeshaikuliwaza nini? Eti doctor of medicine, yani wewe ni daktari wa dawa.
Yeah.
Sio doctor of humans. Yaani kabisa kwamba wale watu ni madalali wa pharmaceutical companies za Ulaya, ndio kazi wanayofanya tu, kwamba wao wana prescribe dawa za wazungu.
Wametusaidia sana.
Kama alivyosema, wanataka viwanda vyao viendelee na biashara. Kwa hiyo wanahakikisha wanaacha tu muumwe. Daktari hospitali hawezi kuambia ule hiki ule yeye anakuambia paracetamol nini nini. Kwa hivyo
Kwa nani?
watu wana habari nyinyi, tunawasante sana kwa kutuelimisha, na namshukuru sana huyo kijana hapo alisema mkakati gani wazungu ilibidi waje na meli na vitabu na mabiblia na Qurani.
Asante sana Prince Katega kutoka Bukoba kwenye himaya yenu. Ndio.
Sasa sisi tunarusha tu hapa sasa hivi tukirusha India, China, everywhere. Kwa hiyo ndio mkakati. Sisi chuo chetu sio lazima kiwe cha majengo, tunafundisha kwa mtandao.
Na
Yeah.
Asante sana Prince Katega. Kabla hujaondoka, Malkia anaomba kusema jambo, lakini nje na hapo itoshe tu kuwatambulisha wazi kwamba nimeeleza Dr. Mwaka na Mfalme Dr. Fadhili ni madaktari wa tiba asili muhimu. Malkia ameomba kusema jambo, sijajua anasemaje mama, usije ukanikataa.
Sasa hivi mimi ni Victoria Maiga Mtesigwa. Hawa hapa siwashukuri kama wake wenzangu, hawa ni wadogo zangu wote, tunapendana sana, na pia tunawakaribisha wengine ambao watakuwa pamoja na sisi.
Makofi jamani. Ambao hawajaolewa mjiandikishe kwa Malkia.
Hatujafikia 20 tu, hata wakiwa ni zaidi ya hapo. Karibu sana, tunapendana sana.
Wow.
Ambaye anajua na mdogo wake hapa hajaolewa, karibu anione mimi. Nitamsaidia.
Makofi kwa kweli yanakuhusu sana.
Karibuni sana,
Sasa
nashukuru sana.
Hii ni big statement.
yeah, big statement.
kuna malkia yote mwenye neno? Hapana.
Watusalimu, watusalimu.
Watatusalimia.
Lazima watusalimu.
Jamani, hapa sijawaroga.
Watu waseme ya salamu tu basi.
Jamani, hapa sijawaroga, ila niliwaahidi nitawaroga baada ya nini? Sijafanyaje?
Maana mimi ni mrozi, mimi sio mchawi. Nikiwaroga watakuwa wanakuja kunitafutia, wananikamatia, wanaleta. Hapa bado, karibu malizia.
Yaani sisi ndani kwetu ugomvi no. Ni amani tu ya kutosha kila leo. Ugomvi tumeukataa. Ni amani, furaha na upendo tu.
Watambulishe basi hao wadogo zako kama wataki kusema wao.
Huyu ndo anayenifuata mimi.
Ehe, jina.
Nikitoka mimi anakuja huyu hapa anaitwa Marina Hadamu. Huyu anaitwa Bisada Zuberi. Huyu anaitwa Naomi Christopher. Kwa hiyo sisi ni amani tu, ugomvi hakuna.
Very good.
Karibuni sana. Ambao nataka kuongeza wake wengine, naweza mkaiga mfano kwetu. Sisi ni amani tu, ugomvi hakuna.
Wow.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ambaye anaweza kuwa na mgogoro kwenye ndoa nione mimi nitamsaidia.
Ah, yes.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.